Mchezaji wetu mpya, na utaratibu huu rais ataueleza wa wachezaji wengine ambao nafasi ya kusema jambo. Salamu alaykum. Karibu sana Rais mteule wa mabingwa mara nyingi zaidi wa Tanzania, Young Africans Sports Club.
Yanga oye! Mabingwa oye! Hii ndio Yanga mimi ninayoipenda. Yanga ambaye ikiamua inatekeleza. Na hiyo dhamana mliotupa ndugu wana Yanga, tunakwenda kuitekeleza kwa vitendo. Kuna watu leo wanasema watakuitingisha nchi, si ndio? Sidhani hata kitongoji hiki kama kilitingishika. Sisi tunakwenda kuitingisha Uingereza. Tumtambulisha kwenu Gael Bigirimana, mchezaji wa kwanza kutoka kwenye ardhi ya ligi kuu ya EPL, English Premier League, anakuja kucheza Young Africans. Sisi hatuwachukui watu wapo kwenye viwanja vile vya matope matope kule. Sisi tunachukua watu wamecheza ligi kuu ya Uingereza. Nani anaweza? Nani anaweza? Alafu sio zile timu zile sijui zinacheza wapi kwenye mashindano ya ng'ombe. Newcastle United. Mabibi na mabwana, namtambulisha kwenu Gael Bigirimana. Gael Bigirimana is green and yellow. Makofi kwake Yanga.
Sio sawa. Huyu ni rais.
Yanga, kwa heshima na taadhima, niliwaahidi jana na siku zilizopita ya kwamba tutafanya usajili wa kishindo. Tumesajili wachezaji watano. Kuna watu walikuwa wanasema Mayele anatakiwa Kaizer Chiefs. Sisi tunasajili wachezaji kutoka kwao, sio wao wanachukua wachezaji kwetu, sisi tunachukua kutoka kwao. Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema oh, sijui kuna msajili fulani hawezi kwenda, hawezi kufanya nini. Tumemrudisha nyumbani. Bernard Morrison. Lakini leo kwa hadhi ya mkutano huu tumemtambulisha mchezaji Gael Bigirimana, mchezaji ambaye amepita kwenye vilabu vikubwa duniani. Amepita Coventry, lakini ametoka hapo na kwenda kucheza Newcastle United. Hadi rafiki yangu wale Manchester mwaka huu sio watakuwa wangapi? Sababu matajiri Newcastle ashachukua timu. Sijui Manchester mtakuwa wangapi. Anyways, tuache. Lakini zaidi ya hapo kuna wachezaji wawili ambao wanakwenda kuhatimisha dirisha letu la msimu huu wa 2021-22. Nipasue nisipasue? Bwana, tufanye kitu kimoja. Tutatangaza saa 9 usiku leo. Young Africans haipangiwi, si ndio? Saa 9 usiku leo, washa simu yako, tutamtangaza mchezaji mmoja kama zawadi ya ligi. Wataalamu wa media wananiambia leo saa 9 usiku network itajaa. 9 usiku. Kwa hiyo kuna usajili mmoja ambao tutautangaza leo.
Kwenye press yetu ya kwanza ya kushukuru, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakutafuta muda ili malize mambo yako hapa. Haya, baada ya kusema hayo, wiki ijayo siku ya Jumatatu, inategemeana na flight yake. Amini ataniambia flight yake. Anakuja lini yule mtu? Hebu niwaeleze. Subiri wanayanga hapa hapa tutatoa jibu. Sisi watu wa maamuzi, unajua sisi watu bwana. Sisi ni watu wa vitendo. Hatufanyi siasa sisi. Jumatatu siku tunamtangaza mchezaji mmoja anatoka West Africa. Mchezaji huyu amecheza Rayo Vallecano, Spain. Najua wenye akili wameshajua, kakaangu leo ameshajua ni nani. Tutamtangaza Jumatatu siku. Wanayanga, hii ni heshima kubwa sana mmetupa, na nisingependa uchaguzi huu uingie. Najua tumeshapoteza muda mrefu sana, ingawa ni haki ya wapiga kura na wanachama mmeamua jambo la msingi sana. Viongozi wa matawi haya ambao wamehudhuria hapa ni haki yao ya msingi ya kupiga kura. Kwanza tujipongeze kwa kukubali wenzetu kupiga kura. Na ndugu mwenyekiti, umefanya jambo la maana kuwauliza wanachama haki yao ya kimsingi kabisa ya kutoa ridhaa kwamba wajumbe hao wapige kura au hawajapiga kura. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na kamati yako. Zaidi ya hapo, nitoe dakika mbili kwa Gael Bigirimana aseme mawili matatu kabla hatujamwachia mwenyekiti wa uchaguzi.